Kwa hivyo tunapozungumzia kurudi kwenye misingi ya Waadventista, jambo ambalo tunapaswa kufahamu, tujaribu kusoma sana tuelewe Waadventista walifanya nini. Ndiposa tunapokaa hivi, hata hawa watu ambao tumewataja wa zamani wakiingia hapa, tukae na wao Sabato mpaka jioni, tutasema hii ndio ile kanisa yetu. Lakini utapata kuna vitu zingine tutafanya, pioneers wakiingia wanasema, ai, hii mlileta lini hii?
Hii hatu
Mbona nyinyi hamfanyi hii na sisi tulifanya? Kwa hivyo kukua new organization si kutoka tu, yani kukua offshoot. Unajua sometimes kuna maana matengenezo aliniambia huku kwetu ananiita offshoot. Nikauliza yeye unaamini nini unafanya? Nikamsikiza nikamwambia kweli wewe ni offshoot. Kwa maana offshoot tunapima mtu na imani ya Waadventista wa kwanza. Kwa hivyo kama umetoka nominal na hata haujarudi kwa imani ya kwanza, wewe bado ni offshoot na wewe bado ni nominal.
tumekuwa option.
Unajua wengi wanadhani ukienda GC tu wewe ndio nominal. Unaweza kuwa umetoka GC lakini bado ni nominal. Kwa maana pioneers wakiamka anasema wewe ni new organization. Hii imani uko nayo sisi hatuijui. Ningependa tuweze kusoma kitabu cha Counsels to Writers and Editors ukurasa wa 30 na anzia 29 aya ya kwanza.